Lakini jambo la mtaani kwetu, Shikwambi pamoja na msikilizaji, juzi Jumamosi kuna habari ilizua taharuki kule Tanga.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Habari gani hiyo?
Kutoka kijiji cha Mgela wilayani Kilindi mkoani Tanga.
Mm. Ndiyo.
Wananchi wa pale walikumbwa na taharuki. Unajua taharuki?
Mm.
Taharuki ikatokea eneo fulani, taharuki.
Taharuki. Mm. Naijua taharuki.
Ehe, sasa walikumbwa na taharuki baada ya mwili wa marehemu ambaye ni mzee wa miaka 85 aliyefahamika kwa jina la Mohamed Mjaila.
Mm.
Alizikwa miezi miwili iliyopita kwenye makaburi yaliyopo kijijini hapo.
Mm. Mm.
Baadaye bwana, ikasemekana akafukuliwa na kisha kukatwa kichwa na watu wasiojulikana.
Swali linakuja, make sio habari ya kucheka, lakini ilibidi nicheke kwanza. Wanasema kwenye shida hutoa kicheko, lakini si kwamba kicheko cha furaha, ni cha masikitiko. Sasa hicho kichwa kimepelekwa wapi?
Jiulize tu kwamba ilikuwaje kwaje mpaka wakajua kwamba marehemu kakata kichwa ambaye alikuwa amezikwa.
Na walimjua, yani walimjuaje kama ni au kaburi lake ndo linajionyesha kwamba ni la mtu fulani?
Kaburi lake kwa mujibu wa mashuhuda niliwasikia, lakini tuwasikilize kwanza halafu utajua.
Mm.
Cha udongo wa kaburi umefukuliwa. Tukamwita mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji mchana wa kwenye saa 10 hivi ndio polisi kutoka Songwe wakafika, bwana mganga akaja. Basi wananchi wakateuliwa, wakaanza kufukua. Walipofika ndani ndo tukaona kichwa hakipo.
Ni yule marehemu walikuwa wamemkatia shingoni, ndio tukio ambalo lilikuwa limetokea pale. Kwetu imekuwa ni historia, ni tukio la kwanza. Kwa hiyo mpaka leo hii tunajiuliza ni kwa nini tukio limekuja kutokea huku, lakini tuna imani na jeshi la polisi, kwa vyovyote vile watakwenda talifanyia kazi na lazima tupate matokeo ya tukio hili.
Mke wa marehemu anaeleza masikitiko yake kufuatia tukio hilo ambalo limeibua majonzi
Sasa mke wa marehemu akapata nafasi ya kuzungumza.
huku wananchi wakiomba hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi ya watakaobainika kuhusika na tukio hilo.
Tukio hili lilipotokea, kwa kweli watu tuliona kama kilio kimerudi upya kabisa. Mpaka sasa hivi mwili unatetemeka, wala hautulii. Kwa hiyo langu ni hilo, naishia.
Na umesikia Shikwambi?
Ni tukio la kusikitisha kweli kweli, manake unajiuliza maswali mengi sana.
Yes, na
Kichwa kiko wapi?
ni habari ambayo niliona Channel 10, niwape credit.
Mm, mhm. Ndiyo.
Nikajiuliza kwamba binadamu tunaelekea wapi na kwa nini haya mambo yanatokea.
Mm.
Umenielewa? Leo uoga ule hatuna.
Hatuna.
Ile hisia ya kusema kwamba huyu ni mfu tumuache apumzike hatuna.
Mm. Zamani ulikuwa ukikatisha makaburi, yani ile kitendo cha kukatisha tu.
Kwanza unaogopa.
Kwanza unajiona kama una mikosi, kama umepita sehemu ya ajabu.
Sasa mimi nikusimulie, kuna siku nyumbani kwetu ambako tunakaa kwenda shuleni ilikuwa katikati hapo kuna makaburi.
Eh. Mm. Mm.
Yaani unatembea kidogo mbele kuna makaburi, sehemu ya makaburi.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa shortcut. Ukitaka uyapite yale makaburi, tafsiri yake ni kwamba mwendo unakuwa mrefu zaidi kufuata barabara.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa kukatiza pale.
Mhm.
Sasa siku hiyo nikakatiza asubuhi, nilikuwa mwenyewe saa 1 hivi.
Mhm.
Sasa natembea nasikia vishindo.
Mhm.
Natembea nasikia vishindo.
Ndiyo.
Nageuka nyuma. Unajua ile mwili unakusisimka, nywele zinakusimama.
Na sehemu yenyewe unaopita unajua ni sehemu ya makaburi.
Halafu sasa mwanzo wa makaburi kule hakuna mtu, nyuma ya makaburi hakuna mtu. Yaani niko peke yangu, alafu ndio niko katikati.
Alafu wewe uko katikati. Ehe.
Shikwambi nilijitisha. Umenielewa?
Ndiyo.
Yaani mwili ulisisimka hivi, nilishtuka, nimepiga kelele ambazo hata sizielewi.
Eh.
Nilikimbia. Unajua kukimbia?
Uliona nini sasa?
Sikuona chochote, lakini tu ile
Yaani ni wewe tu mwenyewe ulivyojitisha.
yes, nilijitisha. Na hiyo ilikuwa ina maana kubwa sana kwamba sehemu ile ni sehemu ambayo sio ya kuichukulia kawaida.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Japokuwa ni ndugu zetu ambao wamelala pale, lakini kuna namna fulani hivi ilikuwa inaogofya, inatisha.
Mm. Mm. Inaogofya.
Lakini leo hii kuna watu ambao unamkuta ameambiwa na mganga saa 8, saa 9 usiku kalale kwenye kaburi au kachukue mchanga kwenye kaburi jipya.
Achana na hiyo tu. Hiyo yani hiyo ya kuambiwa na mganga ndo kwamba utaenda, ndo umeambiwa uende na una shida zako, una shida ya kuzitatua kwa njia zako ambazo unajua mwenyewe. Kuna ile unamkuta mtu amechukua cigarette ile ameenda kukaa juu ya kaburi la mwenziwe, anavuta pale. Che, che. Yaani kaka
Mimi hadi huwa nashangaa pia hata tukiwa tunaenda kwenye maziko labda Unakuta watu wanakaa kwenye makaburi.
eh.
Ehe, na ni kitu cha watu wanaona ni kitu cha kawaida.
Yani, zamani ilikuwa yani mtu ile kupita kaburini, yani upiti, yani mwenyewe ukipita unasikia kama kuna kitu kinalia zi.
Choice FM 102.5, chaguo la Malkia.